Ni mzima kabisa wa afya tele.
Kwanza unajisikiaje kutoka na changamoto ya kisukari mpaka sasa hivi kuwa huru kuishi bila tatizo la sukari, unajisikiaje?
Kwa sababu ni kitu ambacho najua nani kilikuwa sio mategemeo. Kwa hiyo unaihisi furaha ambayo nani haina kifani na unatamani uwaelezee na wengine, na ndio maana kila ninapopataga nafasi ya mtu kumwelezea basi nampa yale maisha ambayo anatakiwa sasa yaishi, hata ambao wanakuwa bado hawajapata changamoto, basi waishi maisha fulani hivi ili yaweze kuwasaidia, na wale ambao wako katika mapambano unajaribu kuwapa njia kwamba hebu jaribu njia hii inaweza ikakufikisha sehemu ambayo ni njema zaidi.
Good.
Mm.
Ulipoanza mapambano especially ulipoanza kuingia katika group, nini program zetu za 7 Day Challenge, jambo lipi kwa kweli lilikuwa zito?
Kwangu mimi kwa kweli nani sikuona lililo zito kwa sababu nani karibia nilikuwa tayari nimeshayaanza kidogo kidogo huko nyuma. Kwa mfano la diet halikunisumbua
Okay.
kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza zile diet, na nzuri zaidi uliponiongezea kuhusu nani kutumia saladi, kwa kweli niliona nani ni jambo sasa ambalo lilikuwa ni jipya kwangu na ni zuri zaidi. Na juzi juzi hapa nikawa nimefungua kuna sehemu hivi wakawa wanaelezea na wenyewe umuhimu, wenyewe walitumia neno kula kachumbari, vitu ambavyo nani kachumbari na kusaidia wewe kwenye mwili wako kuondoa sumu zote ulizokula mchana kutwa. Wenyewe walikuwa wanasema ni nzuri zaidi kila siku jioni ule kachumbari. Kwa hiyo nikarudi kule kule nikasema kama kumbe Dr. Masudi alikuwa anatuelekeza jambo ambalo ni tiba ya maana kabisa ambayo mtu hatakiwi kuiacha.
Yeah, sahihi.
Mm.
Na sisi huwa tunapambania mtu kongosho lake lipone na tatizo la insulin resistance litoke katika mwili wake.
Mm.
Ndio maana tunatoa kile kirutubisho.
Sawa sawa.
Tulipokupa kile kirutubisho mara ya kwanza ukipokea, ulijisikiaje?
Ah, nilijisikia furaha sana kwa sababu nikajua sasa uponyaji umeshafika sasa. Nakumbuka wakati huo nikakitoaga mpaka kwenye grupu na nikakitoa kwenye magrupu yote, grupu la 7 Day Challenge na grupu lile la lilokuwepo lilokuwa lina 04 kitu kama hicho.
Mashallah.
Na kwenyewe nikawa nimetoa.
Uli, ulika
Mm.
Ngode, ulikaa muda gani mpaka ukapata kirutubisho? Yaani ulifanya jitihada kwa kipindi gani mpaka ukapata nafasi na kutumia kirutubisho?
Nakumbuka nani nilivyoingia mimi ilinichukua kwa sababu kama nilivyokuambia, si nilikuwa nimeshaanza anza diet, kwa hiyo nani sukari yangu haikuchelewa kuwa iko chini, ila kilichochelewesha ni process ya dawa kutoka Zanzibar kunifikia hapa Dodoma ndio iliyochukua karibia muda mrefu kama wiki moja hivi kama sikosei, kwa sababu mpaka uitoe kwako kule ikafikia kwa dada nani yule alikuwa anaitwa dada Zabibu kama sikosei.
Zabibu.
Ehe. Na yeye nani siku aliyotarajia kuituma ikawa nani magari yamemsumbua, baadaye tena akaja akaituma baadaye. Sasa ndio na mimi nikaenda kupoa. Kwa hiyo ilitumia kama wiki moja hivi ndio nikawa imenifikia.
Okay, good, mashallah.
Mm.
Sukari yako ulikuwa umeanza diet zamani na sisi ikawa wepesi sisi kukusimamia wewe, lakini kuna kipindi ilikuwa inapanda panda.
Mm.
Unadhani kitu gani kilichofanya sukari yako ipande hali ya kuwa diet yako ilikuwa nzuri?
Kama unakumbuka kuna kipindi fulani nilijikutaga nina stress fulani hivi nikakuelezea na ukaniambia basi hiyo nani, kwa sababu ni kitu ambacho tayari kimeshatokea na huwezi ukakirudisha nyuma. Wewe achana nacho hicho, wewe songa mbele. Ni kipindi hicho ndio nani sukari ilipanda kwa sababu ya stress.
Okay, good.
Mm.
Hongera sana kakaangu Erasto kwa kubarikiwa hili kupata mtihani wa sukari alafu Mwenyezi Mungu akakuondoshea. Hongera sana kwa hili.
Amina, amina.
Wana Reviva Online Healthcare, leo ni Jumatatu, nadhani itakuwa Jumatatu Actually ni Jumatatu ya mwisho ya mwezi huu wa nne, na kila mtu anatakiwa ajitathmini siku yake ya leo imeenda vipi. Maanake mtu anatakiwa ajitathmini siku yake ya kwanza imeenda vipi, wiki yake ya kwanza imeenda vipi, mwezi wake wa kwanza umeenda vipi. So huu ni mwezi wa nne, maanake thuluthi moja au tunasema thuluthi moja ya mwaka huu tumeshaimaliza. Maanake kama una lengo la kupona sukari ndani ya mwaka huu, jua huu mwaka ukiugawa thuluthi thuluthi, una thuluthi tatu. Thuluthi ya kwanza imeshaondoka, thuluthi ya pili itamaliza mwezi wa nane mwishoni, na thuluthi ya tatu itamaliza mwezi wa 12 mwishoni. Actually mwaka sio mkubwa, asikwambie mtu yoyote, na hususan ukiwa una malengo, sio mkubwa. Na kwa vile tupo duniani, tunatakiwa tuna malengo mpaka roho yetu itoke ndani ya kiwiliwili chetu.
Kweli.
Roho yetu ikitoka ndani ya kiwiliwili chetu, pale malengo ndo yanaisha. So tunapoishi tunatakiwa tuna malengo ya duniani kwa sababu tuna familia na familia inatutizama sisi. Maana yake hata kama hatuna uwezo, ule uwepo wetu tu, kuna watu wakipata matatizo, wakipata mitihani, wanakuja katika vifua vyetu, wanakuja kutukumbatia, wanakuja katika mapaja yetu, wanakuja kulia. Maanake ndo kwa jambo hili tunahitajika kuweka malengo kila siku. Ndo maana mtu unamwona aliumwa sana mpaka au mtu mlemavu, lakini still akifa kuna watu wanamlilia, kwa sababu sometime mtu hata kama haongei hafanyi lolote, lakini yule mtu anayemuuguza anapopata msiba, sometime pengine analia yeye na ule mwenzake tu ambaye ni mgonjwa.
Kweli.
Yule mgonjwa jinsi anavyomtizama, haongei, hafanyi lolote, lakini ule utizamaji wake anaomtizama yule tu, basi yule muuguzi anakuwa anafarijika kuwa hapa nina mwenzangu na mwenzangu amezifeel hisia zangu ninazopitia.
Hali.
Sasa all in all, nadhani kutokana na umri wetu kuna walio wingi nyuma yetu wanatutizama sisi, na mtu kama anakutizama haimaanishi umpe pesa au kwa vile anakutizama umsaidie kwa pesa.
Kweli.
No, kuna watu yani, labda nitoe mfano mzuri kwa sisi watoto ambao pengine tunaishi majumbani au watoto wetu wanaishi majumbani mwetu. Mfano nyumba iwe na shughuli vipi, ikiwa yule mtoto anaishi mule, kama mama yake hayumo siku hiyo ama ameondoka, ile nyumba hata kama ina watu wingi kiasi gani, basi yeye still nyumba ataiona tupu.
Naona kama zamani.
Yani mfano kuna harusi, nyumba imejaa, lakini ndani ya nyumba siku ile mama yake kapata dharura kwao, pengine kaondoka kwa njia moja ama njia nyingine, basi mtoto anaoishi nyumba ile, ile nyumba still bado ataiona tupu kwa kukosekana mama yake tu. Kwa maana hiyo, kila mmoja katika ulimwengu ana umuhimu wake kwa upande wake. Kwa maana hiyo, hatutakiwi kujutia kuwepo duniani, tunatakiwa kuitumia nafasi tunaoishi nayo, na actually kila tunavyoishi, hata kama muda mwingi ushaupoteza, still bado nafasi unayo. Kwa vile tunaishi, bado nafasi tunazo. Kama umemkosea Mola wako, maana yake nafasi ya kutubu unayo, urudi kwa Mola wako, muombe msamaha, uongoke. Kama afya yako ina mgogoro, basi elewa bado nafasi unayo kuipambania afya yako ikarudi. Hemu wewe jiulize, unadhani wewe ndo kwanza wewe kuumwa? Mfano una tatizo la kisukari, mfano una tatizo jingine lolote, unadhani ndo kwanza wewe kuumwa? Hivi kuna wangapi wameumwa na madaktari wakawapa confirmation kuwa wewe huvuki hata mwezi, huvuki hata mwezi, na mpaka leo hii sasa hivi wapo. Kuna graduation moja, sijui chuo gani kile, lakini I think Marekani, kuna yule anaotoa aloalikwa alikuwa ni mlemavu, maanake miguu yake midogo, kiwiliwili chake kipo kawaida, lakini miguu yake midogo kama kwamba ana vinyayo tu vimetokeza kwenye kiuno na mkono wake midogo. Sasa katika kusimulia anasema yeye alipozaliwa mama yake aliambiwa kuwa yeye hatotimiza hata siku 30. Madaktari maprofessional wanamwambia mama yake yule mtoto, kipindi hicho anaumwa, wa mama yake anahangaika hangaika huku, anaambiwa tumeshindwa kumtibu mtoto wako na makadirio ya kuishi mtoto wako hayatozidi siku 30. Maanake madaktari wametoa confirmation kutokana na ile hali yake. Wakati anasimulia katika ile graduation, anasema sasa hivi imeshapita zaidi ya miaka 30 na daktari alosema yale au na madaktari walosema yale, hivi sasa hivi wote tumeshawazika. Nadhani mmepata kitu hapo. Maana yake alipewa makadirio ya kuishi siku hazipiki 30, na madaktari wana elimu kubwa, wamepewa na Mola wao, wana elimu kubwa. Madaktari mgonjwa wakimuona tu wanajua kutokana na hii situation iliyofika hii, basi huyu harudi juu automatic, kabla hajatoka roho. Madaktari actually wanakuwa wanajua, especially madaktari wa emergency. Huyu kwa hapa alipofika, huyu hatunaye tena, tunasubiri dakika tu. Madaktari mgonjwa akimuona wanamjua huyu, kutokana na hatua iliyofika, basi huyu harudi juu, wanajua hilo. Na ukitaka kuthibitisha hilo, nenda Mwaisela Muhimbili, kila siku wagonjwa wa kansa wanaambiwa mgonjwa wako ameshindikana, wagonjwa wa maini wanaambiwa mgonjwa wako ameshindikana, na kama kalazwa basi atapewa dawa ili kile kitanda kipate mtu, kwa sababu yeye tayari wataalamu wetu washashindwa kumtibu. Kwa maana anapewa ruhusa, naambiwa nenda nyumbani, usije ukahangaika. Kwa maana anapewa ruhusa aende nyumbani, kitanda kiwekwe mgonjwa mwingine. Na madaktari wakikwambia tumeshindwa, maana yake zile dawa wanazokupa alimradi uwe na asbabu ya kumeza, maana yake huna tena siku. Na huo ni ukweli. Tena ikitokea Mwenyezi Mungu amekupa siku za kuishi ukarudi katika afya yako, inatokea kwa sababu ni moja ya miujiza Mwenyezi Mungu, na ni moja anatofautisha baina ya wanadamu na uungu. Kwa maana hiyo sio kama madaktari ashasema wewe umebakisha miezi 3 unafariki, haimaanishi kuwa itakutokea confirmation itakuwa ni vile vile, lakini 80% inakuwa vile. Na ikitokea umepona, basi ni mapenzi yake Mungu, anaonyesha ule uungu wake kwako. So tuna tatizo la sukari takriban sote tuliokuwemo humu, huenda kasoro wachache. Na sukari sio maradhi, sukari sio maradhi. Yaani hili tulijua ndani ya nafsi yetu, sukari sio maradhi. Ili tujue sukari sio maradhi, tufanye evaluation ya wiki hii kwa kila mmoja, kutoka Jumatatu iliyopita mpaka Jumatatu ya leo, tujue kila mtu kati ya uwanga kiasi gani ndani ya mwili wake. Sijui nimefahamika. Naomba nianze mmoja mmoja ili tupate majibu mazuri kwa sote. Naanza na Fadhila, dadangu Fadhila, naomba ufungue mic yako. Fadhila, Fadhila, fungua maiki. Ha, kwa vile Fadhila anahangaika na maiki, tunaenda kwa Jumanne. Jumanne kakangu,
Naam.
mambo vipi kwa mara nyingine?
Ah, njema kabisa.
Ha, naomba utuambie evaluation yako kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu ya leo. Umekula aina yoyote ya chakula cha uwanga
Kwa wiki zima hili sijala wanga kama wanga, labda wanga kupitia nani mboga mboga sasa kama nani, maana mi napendelea sana kula kunde, maharage, kuna njugu pamoja na mboga mboga na matunda, lakini wanga kama wanga wenyewe kwamba labda ugali wali, sijala.
kwa wiki nzima ya? Okay, good. Brown nini wanasema brown bread hujala pia.
Hamna, sijala.
Haya, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna matunda umekula, mfano kama papai, embe bivu, nanasi, tikiti maji na tunda gani like that. Katika matunda hayo kuna tunda lolote ulokula?
Mi matunda yangu ni yale yale tangu mwanzo, nakula nani parachichi na tango. Nikizidi sana labda nitakula apple, lakini kwa wiki hii sijala apple, nimekula tu parachichi basi.
Good.
Kwa wiki hii nimekula sana sana tunda ni parachichi eh.
Huyu Good. Hongera sana kaka yetu. Huyu ni Erasto ambao katika wanafunzi wetu waliofanikiwa kupona tatizo la kisukari.
Asante,
Imagine, mwangalieni yeye ameshapona tatizo la sukari na amefanya tunasema try and error zote, amepima vipimo vote na vinathibitisha kuwa yeye hana tena tatizo la sukari, lakini still bado anaithamini afya yake, hajarudi tena kule kule hili tatizo likajirejea, japo kuwa imetoka confirmation kuwa amepona sukari, lakini still anaendelea na mwendelezo wake ule ule. Hongera kaka yetu Erasto kwa mapambano hayo.
asante sana.
Good, twende kwa kaka yetu Fabian. Fabian, naomba ufungue mic yako. Fabian, Fabian.
Halo,
Hello, mambo vipi kakangu Fabian?
safi. Habari ya jioni.
Nzuri, habari za kwako?
Mungu ni mwema. Karibu.
Alhamdulillah. Nataka tujue wiki hii umeitumia vipi katika upande wa uwanga. Umekula uwanga wowote?
Kwa wiki hii hata wiki mbili tatu nyuma sijatumia wanga kabisa.
Okay, hujatumia uwanga kabisa. Mhm.
Ndio.
Haya, so matunda, katika yale matunda?
Matunda nayapata kwa sababu mi niko huku site, lakini matunda ambayo huwa naweza kuyamudu kuyatunza mara nyingi ni parachichi, tango, sana sana ni hayo.
Parachichi na tango. Good, mashallah.
Ndio.
Haya, situation yako unayopitia.
Lak- Lakini baadhi ya
Ehe,
sorry,
endelea, endelea, lakini baadhi.
yaani vitu vilivyo vingi huwa natoka navyo mjini huko, labda tuseme ni karibia kilomita 150 200 ya ngapi, tuseme labda Dar es Salaam huko ndo nakuja navyo.
Ndio.
Naweza nikawa kwa wiki mmoja, labda naweza nikaenda nikatafuta tafuta nikaja navyo hapa, ambavyo mara nyingi nakaa navyo kwa muda mrefu, labda ni makabichi, lakini mboga za majani zikija kukaa, utunzaji wake hazikai muda mrefu na zinakuwa zina wakati mwingine zinaharibika, lakini japokuwa
Good. Imekuwa vizuri kusema hivyo. Naomba utufafanulie mazingira unayoishi mpaka ukafikia hatua kuhifadhi vitu kutoka Dar es Salaam.
Mazingira yaliyopo huku ni niko ni tuseme ni site, niko site kiasi kwamba na chakula kinachotolewa ni cha aina labda ni kwa sababu kinatayarishwa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo unapofika hauna wewe option, utakachokikuta wewe ni kila sasa, na vilivyokula vilivyo vingi vina asili ya wanga na sukari. Kwa mfano wali, ugali, labda chapati hizo na ni kama hivyo, lakini kupata hivi vitu vingine kutokana na huu mradi kwa sehemu niliko kwenye huu mradi, yani vitu ambavyo unaweza ukasema labda vinachumwa au vinalimwa ni hakuna. Vitu vyote vinatoka nje ya huu mradi zaidi ya kilomita 100 au jirani jirani ni kilomita kama 60.
Okay.
Kwa hiyo, yani changamoto ni hiyo, kupata vyakula vile, kusema hiki ukabalansisha chakula chako ambacho unachokitaka huku ni ngumu, na ndio maana ukiangalia kwenye mkeka wangu nikiwa huku unakuta huwa unazidi unakuwa tano ku tano pointi ngapi kwenda huku, lakini nikitoka labda niende Dar es Salaam au tuseme Dar es Salaam ambapo ni nyumbani, huwa ile nani narudi mpaka inakuwa nakwenda kwenye nne.
Okay, good. Mashallah. Okay, all in all uko mbali na nyumbani muda mwingi. Hiyo situation yako unakuwa ina control vipi? Yaani hizo changamoto unazi overcome vipi?
Changamoto ni kuhakikisha tu kwamba sikiuki ile miko ambayo nafikiri nimejiwekea kwamba sitaweza kula wanga kwa hali yoyote ile. Nitatafuta namna yoyote nile kitu ambacho Hata ni kwa kubembeleza njaa. Kwa mfano siku mbili tatu hizi naona baadhi ya vitu vingi vimeisha. Kwa hiyo nakuta nakula labda mlo mmoja, lakini jioni labda natafuna tafuna tukaranga labda na korosho na kunywa maji na lala, ili kesho yake niweze nile angalau hizi mboga mboga, kwa mfano hizo kabechi labda nakatakata kabechi nachanganya na labda na tango na parachichi, labda nikibahatisha na hivyo vimchicha vidogo ambavyo tayari nimevitunza, naweka hapo nakula, maisha yanaenda.
Okay, good. Kakaangu Fabian, najua fika baadhi ya situation unazopitia. Naomba uniambie inapokujia swala la stress unalicontrol vipi wewe kama wewe?
Hakika ni gumu kwa binadamu wa kawaida, lakini huwa muda mwingi nikiona hali ile inanijia sana, huwa natembea. Hata kama ni usiku wa manane, naamka naanza kutembea, hata kama ni ndani ya chumba nilichopo, nazunguka, naweza nikakaa nazunguka hata lisaa ngapi, narudi nakaa napata kausingizi kadogo hivyo hivyo. Lakini kwa ishu za mchana, bahati nzuri nakuwa niko busy kiasi kwamba fikra zile zinakuwa sio kubwa sana.
Yeah, good, good. Nimekupa ile njia ya kuitumia, umeitumia kupitia inbox yangu, lakini nimekuambia utumie kama nilivyokuelekeza, unaifanya?
Nilibahatika kufanya siku ya kwanza, ya pili na ya pili tuseme, ambapo nafikiri sina uhakika kama uliangalia ile, kwa sababu nilichokifanya nilifuata ule mtiririko pale pale, niseme kama nilireply kwenye sehemu ya pili yake pale, kiasi kwamba ukija kwa haraka haraka unaweza usione kama nimefanya nani, nimefanya ile kazi, lakini ukiscroll chini unaiona.
Mm. Okay. Okay, lakini wewe ulipofanya ilikupa matokeo chanya wewe kama wewe?
Of course inanipa kwa sababu inanipa kwamba ninajaji kwamba ikiwa kama hivi iweje, imekuwa hivi, imekuwaje, sasa iko hivi, nisimame katika msimamo gani?
Yeah, good.
Kubwa zaidi huwa anamwomba Mungu tu kwamba anisimamie kwa sababu ya hali halisi ya mimi kama mwanadamu ni of course ni changamoto kubwa.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia, hakuna lenye kudumu. Hivyo ndivyo ilivyo, yaani maisha yalivyo, hakuna linalodumu. Leo mimi nipo na nyinyi, basi itafika kipindi sitokuwepo na nyinyi, nitakuwepo na watu wengine mbali, na nyinyi mtakuwepo na watu wengine. Maanake kama unapitia kipindi kigumu, basi jua hakuna linalodumu. Na kama sasa hivi unapitia kipindi cha kuenjoy life, cha starehe, cha baraka nyingi, vile vile kumbuka hakuna kinachodumu. Maana yake statement hii itakufanya wewe usimsahau Mola wako. Ukiwa na maisha mazuri, basi jua maisha hayo mazuri hayatodumu, na vile vile ukiwa na maisha mabaya hupaswi kukata tamaa, kwa sababu maisha hayo mabaya hayatodumu. Ikiwa sasa hivi hujapatwa na mitihani na uko huru, basi jua kipindi hicho hakitodumu. Lakini vile vile kama sasa hivi upo kwenye mitihani na mazongo mingi yamekuvamia wewe, basi elewa vile vile hakuna kinachodumu. Hata usiku uwe kiza vipi, elewa asubuhi lazima kutaingia, lazima kutapambazuka. Na hata kama mna sherehe mchana kiasi gani, mumefurahi vipi, basi elewa kiza lazima kitaingia. Yaani kuwa na statement hii ndani ya akili yako huumizi kichwa. Na mfano kama kuna jambo limekujia unashindwa kulitatua hilo jambo, imagine uko ndani ya miaka 3 mbele, lile jambo litakuwaje? Fikiria hivyo tu. Umepatwa na mtihani mzito, pengine umefiliwa, umenini, au umeibiwa, umetapeliwa mali zako zote, lakini fikiria baada ya miaka 3 mbele itakuwaje? Sasa hivi ndani ya miaka 3 mbele maisha yangu yako vipi? Nimefiliwa ndo nitakuwa bado tu nina huzuni kama nimefiliwa, kama nimedhulumiwa bado tu nitakuwa maskini, ndo sitonyanyuka tena. Like that. Ukifanya kuwa na mindset hiyo, basi elewa hakuna kinachoharibika. Na kama mtu kadhulumiwa, ikiwa pesa za mali zile ulizipata kwa halali, yani worry out, zile mali zitakuja tu. Kama wewe umedhulumu, basi kurudi inakuwa ngumu, kwa sababu ili zirudi udhulumu tena. So Hakuna kinachodumu. Hiyo ndio statement kakaangu Fabian naweza kukwambia pamoja na wengine. All in all, imagine baada ya miaka 3 mbele, hii ni 2025, imagine sasa hivi ni 2028. Maamuzi uliyoyafanya sasa hivi 2028, unadhani imekuwa vipi? Umesahau tu, maisha yanaendelea. Kakangu Fabian, nadhani umenifahamu vizuri.
Nimekupata.
Yeah, mimi naye tuna kijambo chetu na nadhani kila nikisema hivyo nazidi kunielewa. Asante kakangu Fabian kwa wiki hizi mbili kuzitimia vizuri, na hii ni wale wanaosema inashindikana kujiandalia chakula, inashindikana, niko site, chakula kinakuja kwa jumla jamala, halafu inanibidi nile. Sio kweli. Hapa ni uthibitisho kwa kaka yetu Fabian, anakuwepo site na yuko site, vyakula vinavyoletwa vinaletwa kwa jumla jamala, lakini kwa vile amejipangia utaratibu na ana malengo sukari iondoke ndani ya mwili wake, basi amesimama katika malengo yake, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamsimamia na atapona kabisa. Good kakangu Fabian, na kila kitu kitapita biidhnillah.
Amina.
Nende kwa dada yangu Amina. Amina, you are welcome. Fungua mic yako tafadhali. Habari yako?
Haya, nishafungua. Asante. Nzuri tu,
Umeshindaje leo hii?
nimeshinda salama tu.
Haya, nataka mumsikilize vizuri dada yetu Amina, halafu mumpe ushauri. Amejiunga na programu zetu.
Mhm.
Sukari yako ilikuwa ngapi tangu ujiunge na program? Siku ya kwanza kujiunga na program?
Ilikuwa 5.4.1.
4.1. Ulikuwa unachoma shindano ngapi za insulin?
Ndiyo, nachoma sindano mbili, asubuhi na jioni.
Lini ukaacha sindano ya kwanza?
Siku ya nne.
Siku ya nne. Ehe, siku ya pili yake sukari ikawa ngapi?
Ndiyo, ikawa 4.1.
Siku inayofuata ikawa ngapi? Ndani ya wiki sukari yako ikasoma ngapi?
Siku ya kutoka pale ikaja 12.9,
Halafu
ikarudi 4.1 siku ya pili yake,
ha, halafu
ikaja 4.1.
maana yake ikaenda nne nne 4.1 4.1, wakati huo unatumia sindano moja, si ndio?
Eh, eh, ndiyo.
Juzi ilikuwa ngapi?
Juzi ilikuwa 4.1.
Jana ilikuwa ngapi?
Jana ilikuwa 12 pointi, eh? Ah, ilikuwa 5.5. Juzi ilikuwa 5.5, jana 4.1,
Tano pointi. Leo
leo 11.4.
11.4. Hapa ndo nilipokuwa ningepataka. Alikuwa anatumia insulini dada yetu, alhamdulillah, tukamsimamia tukamwachisha insulini ya kwanza yanautumia usiku ile, kwa sababu ili asije akalala yakatokea kutokea kwa vile anatumia diet. Kwa maana hiyo ile insulini ya usiku tukamstopisha, tukaambia tumia ya asubuhi tu, kwa sababu asubuhi ukichoma anything happen likitokea, unaweza ukatafuta saladi yako ukala ukapata nguvu. So ya usiku tukamkatisha ndani ya siku 4 tu, na sukari yake ilikuwa inashuka vizuri. Ile siku tulomkatisha, siku ya pili sukari yake ilipanda, lakini tukaendelea kumsimamia ikashuka vizuri, lakini leo sukari yake ikapanda 12. Hapa ndo tunahitaji tumsaidie kama mwenye mchango, mwenye mawazo, tusimame na hapa.
Mm.
Okay, tuambie chakula chako ulichokula jana.
Jana nilikula maharage jioni, asubuhi nilikula mboga za mchicha na kuku.
Asubuhi mboga ya mchicha,
Jioni sasa
jioni
jioni nikala maharage
jioni ukala maharage na nini
eh, na chungwa.
na chungwa. Jioni ya saa ngapi?
Saa 1 usiku.
Jioni ya saa 1. Okay, anataka kumsaidia dada yetu Amina, sukari yake imetoka katika nne pointi nne pointi point something, lakini leo ikawa 12 point something.
Ndio.
Chakula chake asubuhi ilikuwa mboga. Asubuhi ya saa ngapi? Saa 1, saa 2, saa 3, saa 5?
Saa 5, saa 5, saa sita nilikula.
Saa 5 kala mboga mboga, lakini saa 1 amekula maharage pamoja na machungwa. Okay, mwenye kutaka kumwambia lolote, Chungwa moja tu.
Chungwa moja tu.
Mwenye taka kumwambia lolote, mwenye swali kumuuliza dada yetu Amina. Tutapopata ushauri mzuri kwa dada yetu Amina, jua ndo tunajipa sisi wenye tu ushauri. Kwa maana hiyo kila mmoja huwa ana idea sasa hivi ya sukari. Au nitaje majina? Yusuf, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali vipi?
Ah, salama bwana, mimi nilikuwa namshauri dada angalie jioni hiyo kula maharage na chungwa, kulingana kwamba anatumia hiyo insulin. Kwa hiyo inawezekana kwamba maharage anaweza akampandisha na chungwa lake. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba asitumie kwanza hivyo vitu kwanza, ili endelee na hali. Jioni aweza akatumia parachichi na kitanga.
Jioni akala parachichi na vitu.
Ndio ushauri wangu, ndio ushauri wangu huo.
Good, asante kakangu Yusuf. Yusuf, umenikimbia siku hizi, sikuoni.
Ni kweli tutaongea inbox.
Haya, insha Allah. Insha Allah.
Asante.
Inshallah. Dadangu Amina, huo ni ushauri wa kwanza kwa kaka yetu Yusuf. Anakwambia okay, it is okay, unatumia diet lakini usiku sile maharage. Kwa vile usiku ulikuwa na mtindo kutumia sindano za insulin, umeacha kutumia sindano za insulin, maana yake ule chakula chepesi.
Mm.
Akakupa mfano kama maparachichi na matango, na acha kabisa kula maharage.
Ndiyo, ndiyo.
Nadhani umeifahamu hiyo.
Maharage wala kunde.
Maharage wala kunde. Huo ushauri wa kwanza.
Ndiyo, ndiyo.
Subiri subiri tupate ushauri mwingine kutoka kwa wengine. Mwingine unataka kumwambia lolote dada yetu Amina?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Alaikum salam.
Naomba nimuulize dada Amina kilichopelekea akala maharage na hilo chungwa kitu gani?
Ah, sikujua kama maharage yanapandisha.
Na chungwa
Chungwa huwa nakula lakini huwa haipandi, nafika hiyo inakuwa hiyo hiyo 4.1.
huwa unakula wakati gani?
Nakula usiku au asubuhi, inategemea.
Na huchomi insulin. Ukila chungwa usiku unakuwa huchomi insulin au unakuwa unachoma insulin?
Sichomi.
Na asubuhi unaikuta iko chini, sio?
4.1.
Na unajua unakula chungwa la aina gani?
Ah, chungwa hilo la kawaida.
Mara kuna machungwa mengine madalanzi, kuna machungwa mengine, kuna machungwa okay. Pengine umeshajaribu umeona kwamba chungwa halikusumbui, lakini naona sasa umepata kwamba inayokusumbua ni hiyo nini, hiyo maharage.
Chungwa la ka, chungwa halinisumbui, ila maharage na kunde naona ndo yanasumbua.
Umeprove hiyo kwamba maharage na kunde yanakusumbua. Umegundua lini hiyo?
Nimegundua siku ile iliyopanda ikawa 12.9 nilikula kunde usiku, na jana nimekula maharage usiku ndo nimepata 11.4.
Ilikuwa lini? Sasa ukome kula hapo, sorry, yaani uache, yani ndo kukoma huko, yani uache kutumia hivyo vitu,
Eh, ndo nimeshajua kwamba vitu hivyo vinapandisha.
kwa hiyo ukae navyo mbali, utakwenda ukijua kimoja baada ya halafu sasa, na hata kipindi hichi, kwa sababu kwanza ndo uko mwanzo kabisa wewe, yani hujaacha dawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo take care.
Asante.
Asante, asante Dr. Abu kwa ufafanuzi wako uliokuwa mzuri, lakini vile vile asante Yusuf kwa ushauri wako ulivyokuwa mzuri, lakini vile vile hongera sana dada yangu Amina kwa kujua kipi kilichokusababisha kukupandisha sukari. Manake lujum achana nazo, ikiwezekana maharagwe, kunde kwanza achana nazo, na umeamua kula chakula kizito, basi pendelea kula asubuhi na jioni, kama alivyokushauri Yusuf, tumia basi zile Tango, parachichi ama hizo mboga kijani, kwa sababu usiku tumekuwakataza usitumie insulin, lakini hatuja kuruhusu kula chakula kizito.
Ndio, ndio. Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Na baya zaidi umetumia insulini kwa muda mwingi. Ni sawa sawa yule mtu ambaye alikuwa na piopio kwa muda mwingi, maanake ule mguu wake hautembelei.
ndiyo,
Siku litakalotolewa piopio, hata kama ule mguu ushapoa, basi hatoweza kwenda sawa sawa, kwa sababu ule mguu alikuwa haufanyi kazi.
ndiyo, mm, ndiyo,
Au ni sawa sawa ni ule mtu alopata kitanda muda mrefu, hata kama miguu haiumi, kwa vile haifanyi kazi, ile miguu automatic itakonda.
ndiyo,
Kwa maana hiyo, na wewe kama alivyokuambia Dr.
ndiyo,
Abu, kwanza hizi kunde, maharagwe achana nazo kabisa, kaa nazo mbali, kwa vile umeshagundua ndo zilizopandisha sukari.
mm,
Maanake sio usiku tu, hata asubuhi usitumie.
ndiyo,
Kaa nazo mbali, uzikome haswa hizi, uziogope
ndiyo, ndiyo,
mpaka ile standard yetu ije vizuri, halafu kiamua kufanya try and error, utatumia hizi kunde na maharage. Yaani hapo utaenda sawa sawia kama vile ambavyo na sisi tunataka.
ndiyo,
Nadhani tumefahamu.
okay, sawa.
Asante, Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia. Kakangu Yusuf, nakupa nafasi hii wewe, hem, tuambie wiki hii umeitumia vipi?
Ndiyo, unanisikia?
Ah, yeah, hapo tunakusikia.
Mimi naendelea vizuri kwa sasa, ila tu kwamba sipo Dar es Salaam, niko Pangawe huko.
Okay, good. Sisi uzuri wetu Tanzania hii, popote utakapokuwepo, ama nje ya Tanzania ama ndani ya dunia hii, popote utakapokuwepo, misingi yetu unaipata.
Eh, Ndo ndo maana niko ndo maana niko ndo maana nikakwambia kwamba tutaongea inbox kulingana na nani, kwa sababu sijatuma vipimo muda mrefu.
Haya, good. Mimi najua hilo. Labda mimi nikuulize, wiki hii umekula uwanga kiasi gani? Chakula gani cha uwanga ulichokila wiki hii?
Sijala wiki hii, mimi sijala chakula cha uwanga. Mimi chakula changu kikubwa ni parachichi pamoja na vitango na maziwa na karanga
Parachichi, vitanga na maziwa na karanga. Good. Katika upande wa mazoezi,
na karanga ndio chakula changu kikubwa hicho mimi. Mazoezi nafanya kama kawaida.
upande wa stress, una manage vipi stress?
Ah, najitahidi hivyo hivyo kawaida tu, ambapo kwamba nikiwa najisikia kwamba nina stress basi natafuta namna ya kufanya ili kuweza kukaa mambo sawa. Mara nyingi huwa mimi natembeaga au mazoezi yale kidogo kidogo ya kutembea na nini au kukimbia kimbia kidogo, ili hali ikaa sawa, basi naendelea na maisha mengine.
Good, congratulations na hongera kwa hilo. Au mkichunguza wanauliza mambo matatu: chakula, mazoezi na stress, kwa sababu mambo haya ukiwa dhibiti vizuri, huna sababu ya kupona sukari.
Eh.
So zimebakia dakika 20 tufunge live yetu.
Mm.
Natoa nafasi lolote, mwenye jambo lolote anaohitaji msaada katika hili group letu, anaweza akanyosha mkono akarepresent. Ana jambo ambalo linamtesa linamfanya apate stress, vile vile anaweza akanyosha mkono. Karibu dada yangu Hadra, you are welcome.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako?
Nzuri, alhamdulillah.
Karibu dada yangu Hadra.
Haya, hapo tumeambiwa tuulize swali lolote. Kwa hiyo mi nilikuwa nina shida ya mwanangu.
Mhm.
Mwanangu ana tatizo la mguu, nishahangaika naye sana, tushatumia dawa nyingi, lakini bado hatujapata tiba. Mguu unamuuma mpaka unavimba,
Mguu na
lakini hospitali un, ehe, unavimba na unamuuma halali, unamuuma sana, lakini ndo tumeambiwa kwamba kimeotea kifupa huku kwenye kisigino, na tumeambiwa tusitumie dawa, lakini mi nampa kutokana na unamuuma sana, mi silali na yeye halali.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nimeambiwa tu nimpe panado mpaka mwezi wa sita, kutoka mwezi wa tatu hapo
Mpaka mwezi wa sita.
mpaka mwezi wa sita asile dawa, huku mimi silali. Kwa hiyo nampa dawa za maumivu, ingawa haisaidii, lakini Ndo nampa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nisaidiwe kama kuna dawa au kuna tiba yoyote nitasaidiwa wa mwanangu huo mguu wake inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atampona mtoto wako na inshallah kupitia live ya leo utapata at least njia wapi upite. Lakini kabla sijaruhusu watu wengine kutia lao lolote, nikuulize maswali ili tuzidi kukufahamu zaidi. Jambo la kwanza, mwanao ana umri gani?
Ana miaka 18 sasa hivi.
Ana miaka 18 sasa hivi. Okay, jambo la pili, mguu umesema kimeota kifupa, si ndio? Kaambiwa asende hospitali mpaka mwezi wa sita. Maana yake hicho kifupa kiwe kishapevuka ili kitolewe, au kwani niwe mwezi wa sita? Labda niulize hivyo.
Akapige MRI tena kiangaliwe kama kimekua au kimepungua. Kama kimekua inabidi afanywe operation, na kama kitakuwa kimeondoka ndo basi, kwa sababu ameambiwa huo mguu awe akikaa awe huo mguu uwe juu, kama mfano wa kukaa fo vile, au akinyoosha pia uwe juu ya kama mto vile. Ndo hivyo tu, tukaambiwa tusile dawa, ajitahidi kufanya hivyo.
Na akitembea inakuwaje?
Unamuuma asitembee masaa marefu wala asimame muda mrefu. Akisimama muda mrefu na akitembea masafa marefu unauma, hajaanguka hajaumia.
Kwa maana sasa hivi hajaanguka, hajaumia, anachechemea kwa maana hiyo, si ndio?
Eh, hawezi kutembea sawasawa.
Okay, Mwenyezi Mungu amwafu. Jamani, nadhani mmemsikia dada yetu Hadra, yeye ana kesi special ya mwanawe, na kama hapa kila siku tunavyosema, moja ya jambo la kujikontroli tatizo la sukari ni kukontrol stress, na moja ya njia ya kukontrol stress ni kulala usingizi mzuri. It mean that kama hulali huwezi kuicontrol stress. So mimi nadhani ni kukaribisheni ili tujue vipi tunamsaidia dada yetu Hadra. Dr. Uthman, karibu. Tuanze na Dr. Uthman. Karibu Dr. Uthman.
Kumbe imejifungua hiyo.
Dr. Uthman.
Habari za leo?
Nzuri, habari za kwako?
Njema. Imejifungua. Nilikuwa hata sijasikia vizuri, naendesha sehemu yenye magari mengi.
Ah, okay. Haya, sasa nikuache kwanza au unaweza kuendelea huku unaendesha?
Niache kwanza kama dakika 5 hivi.
Haya, good. Haya, funga mic basi. Okay, tumkaribishe dada yetu Fadhila.
Haya, asante.
Fadhila, karibu. Fadhila, fungua mic yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za jioni?
Alhamdulillah, sijui nyinyi.
Alhamdulillah, na sisi tunaendelea vizuri.
Labda ni kupata tatizo kama hilo la kimfupa
Nadhani aha.
kwenye mkono, nikaenda hospitali sikupata mwafaka, nikawa nimeagiziwa.
Mhm.
Kuna mama mmoja yuko alikuwa Chanika, sasa hivi watoto wake ndio wamebakia, sasa hivi ni marehemu maskini ya Mungu.
Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake.
Nilikuwa tu yani kama mzizi aliuchonga akaufunga, nikafunga almost kama wiki moja tu hivi
Mhm.
mkasi
Fadhila, dadangu Fadhila, simu yako inakatakata.
siku yani kufanya
Ni mimi tu au nyote hamumsikii vizuri?
Labda network sijui.
Takata.
Network. Haya, dadangu Fadhila, rejea tena. Halafu mfano kama utakatika, manake mwisho wa maongezi namba yako tutaihitaji. Mhm, wewe unasema ulikuwa na tatizo kama hilo la mfupa kiunoni, si ndio? Anza hapo.
No, no, kwenye mkono,
Kwenye mkono, mkono ni mkubwa, mkono sehemu gani?
kwenye kiganja, yani kwa nyuma ya kiganja ulikuwa unaota mfupa.
Ehe.
Aha, nikaenda hospitali nikaambiwa tu kimfupa kimeota, lakini
Mhm.
hapakuwa na tiba, yani nikawa napewa tu dawa za maumivu hivyo.
Nikawa nalalamika kwa watu, nawaambia naumwa mkono umevimba, yani kama kuna kimfupa kimetoka, ndo nikaagiziwa kwa huyo bibi, lakini sasa hivi hayupo, wako wanaye ndo wanaendelea na kazi hiyo, wanatibu mifupa kwa kutumia mitishamba.
Mhm.
Hawakunifanya yani, walinifunga tu hicho kama kimzizi walikichonga, nikafungwa. Alhamdulillah, ile tatizo ikaisha kabisa na haikuwahi kurudi.
Good, good. So nadhani dada yetu Hatra ameshapata information ya kutosha. Nadhani tatizo lako na la mwanawe lilikuwa linafanana. Tatizo mfupa wa mwanawe umeota kwenye mguu, wa kwako kwenye mkono.
E, kama ndio.
Ha, jambo la kwanza naomba utaje namba yako Hatra, naomba uiandike. Una kalamu dadangu Hatra?
Ngoja toa, toa, simu. Ngoja hapa tunatafuta
Eh,
kwenye hilo buku hapo huko mbele. Ehe, imo. Haya, tayari. Yalla. Tayari.
dadangu Fadhila naomba utaje namba.
0715
0715
477
477
005.
005.
Ndio.
0715
Naam,
0715
naam,
477
ndio,
005.
ndio.
Asante.
Asante dada yetu Fadhila.
Haya.
Habari ya saizi hapo, naweza kuongea hapo sasa?
Karibu, karibu Dr. Uthman, karibu.
Labda mnipe kidogo, ishu ni nini?
Haya, dada yetu Hatra yeye ameshajiunga na programu zetu, lakini kuna jambo linalomfanya hali yake ya stress ashindwe kuimanage. Maana yake kwa stress hawezi kuzimanage, maana yake sukari yake vile vile atashindwa kuimanage. Na jambo linalomfanya akili yake isitulie ni kukosa usingizi usiku, na jambo linalomfanya akose usingizi usiku kwa sababu ya mwanawe ameota kimfupa, yani kimfupa kimeendelea kuota katika mguu wake, ikamfanya mwanawe aendelee kuugua, maana yake usiku halali kutokana na maumivu anayoyapata.
Ndio, ndio, mm, ndio,
Lakini hospitali amepewa muda mpaka mwezi wa sita, na amepewa huo muda ili waangalie kile kimfupa kimeota, kimeendelea kuota au kimerudi.
ndio,
Sasa anataka ajue yani nini anaweza kufanya.
ndio.
Mwezi wa sita ni mbali, kwa sababu maana anaingia katika maumivu mazito, lakini katika hizi hali hii tunaweza tukamsaidia vipi sisi?
Mm.
Sio, umenifahamu hapo?
Ah, nakufahamu. Ni hospitali ipi ambayo mwanaye ameambiwa subiri mwezi wa sita?
Karibu dadangu Hatra, maswali ya kwako hayo.
Nimempeleka Lumumba hospitali, nimempeleka Mnazi Mmoja, nimempeleka Rahma.
Okay, ni Zanzibar hiyo.
Eh,
Sasa yani kilichopelekea mfupa ukaota ni nini?
mhm.
Ni alipata ulivunjika mguu, alipata ajali kwa mfano, au kitu gani kilitokea?
Hajavunjika, hajapata ajali, hajafanya chochote, analalamika tu mguu unamuuma na unakuwa unavimba
Ni sehemu gani? Kwenye
mpaka unafanya mistari ya kijani
viungio au sehemu ya kawaida?
Kwenye engeli huku chini, kwenye kisigino huku nyuma huku.
Ah, kwenye nka.
Ehe. Huu
Sasa hiyo kliniki unayoenda ya Rahma ina wataalamu wa mifupa?
huwa tunapelekwa kwa daktari wa mifupa, tushapiga MRA
Kidogo kidogo hapa naomba niongeze
vipimo vyo
kwa hospitali za nyumbani kidogo hapa Hatra, nataka niongeze kwa hospitali za nyumbani wapo wataalamu wa mifupa lakini still wa general, si wale maspecialist haswa.
MRA nini zote tusha
Na mfano hata akikuwepo pengine atakuwepo mtu mmoja tu.
Eh.
Sasa kuna scarcity ya hiyo issue. Mfano hospitali
Manake mpaka tumepewa chakula lakini bado.
ya maanake hospitali daktari anaotumika pengine Arrahma hospitali gani almost anatoka Muhimbili, mara nyingi inakuwa hivyo.
Mm.
Sawa. Na mimi ndo nitaka nimshauri kwamba kama ni vipi aende Moi Dar es Salaam pale, kwa sababu huko itachukua muda mrefu, na inapochukua muda tatizo litakuwa kubwa zaidi.
Mm. Mhm.
Ila katika kumanage stress
Ndio.
sio kitu cha mara moja kwamba utaongea hapo utapata majibu. Chukue namba yangu
Mhm.
alafu tutaongea, kwa sababu wewe sasa una yani tuseme una wewe una morning, yani una kitu kinakusumbua, una negative thought, una vitu vingi ambavyo vinahitaji usaidiwe.
Ndio.
Sasa chukua na namba yangu, tutaongea kwenye simu,
Sawa.
lakini kikubwa cha kwanza kabisa ni kwamba katika kumsaidia kijana inabidi hilo tutaliongelea kwamba ikiwezekana sasa Muhimbili ndio rahisi zaidi Moi, japo gharama sasa.
Mm.
Ujiandae, aidha uwe na bima ya afya au ujiandae.
Bima nayo lakini ndo ya Zanzibar hiyo.
Kama ni NHIF inatumika kote.
Eh, sawa.
NHIF
Ah, sio ZSSF.
ukifika utaiuliza, inawezekana ikawa inatumika,
Aya, sawa.
au kabla hujaenda katika hayo makao makuu ya bima hapo Zanzibar waulize kwamba wewe unataka uende Dar es Salaam
Mm.
ili ikatumike kule mpaka wao watoe kibali, basi wakupe kibali cha kwenda nacho.
Sawa.
Alafu namba yangu
Mhm.
andika kama unayo,
Sawa.
jumlisha 255
Jumlisha 255
713 19
19
74.
74.
Itaje tena?
+255
Ndio,
713
ndio,
751 974
saba tano 751.
751
Ehe,
971 974.
hiyo hiyo.
Haya, shukrani.
Haya. Nani ikiisha nipigie, kipindi kikiisha nipigie,
Sawa.
kama baada ya dakika 15 hivi nitakuwa nishafika.
Haya, inshallah.
Haya, asante, asante daktari.
Asante, asante Dr. Uthman kwa mchango wako mzuri. Asante dada yangu Fadhila kwa mchango wako na msaada wako wa karibu. Lakini vile vile sitaki niwazuie wengine, kama kuna mwingine anataka kutupa lolote ama kutupa njia, halafu sisi tukajua vipi tuchague, it is okay. Lakini vile vile nadhani dada yangu Hadra umepata mwafaka kwa hili na Mwenyezi Mungu atalijalia litamaliza hili. Thank you.
Inshallah.
Thank you. Asante dadangu Hadra, naomba ufunge maiki yako ili tuhamie kwa mwingine. Mwingine mwenye swali? Mwingine mwenye swali? Mwingine mwenye swali? Mwanakombo, karibu. Mwanakombo, karibu. Okay. Mwanakombo amenyosha mkono, fungua maiki yako pate kuongea. Fungua maiki yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Halo.
Hello.
Oh. Haya, mimi ni mgeni na tangu nimepata hii fursa ya kusikiliza hapa, najaribu kusikiliza na kufuatilia baadhi ya vitu.
Leo nilianza rasmi, maanake nilikuwa sina zile stripes za kupimia sukari. Leo nimeanza kwa 8.3
8.3.
asubuhi nilipima. Kwa hiyo nimeanza na mimi kula hizo mboga mboga, salad, nitaendelea nione na mimi, si siku 4.
Saba. Ya, siku 4.
Halo, siku 4.
Halo, nakusikia, tunakusikia.
Kwa hiyo mimi na sasa mimi nimeanza leo, kwa hiyo nitatoa taarifa yangu vizuri baada ya siku 4.
Okay, good.
Halo,
Sisi halo, tunakusikia. Sisi tunavyotaka dada yetu Mwanakombo network mbaya.
halo,
Tunavyotaka sisi kila siku utume ripoti.
network
Halo Mwanakombo, Mwanakombo,
nite ripoti B B
network yako naona mbaya, naomba utaje namba yako ya simu moja kwa moja ili nifunge live alafu nikupigie simu.
zero saba 0713
0713
41
41
60
60
63.
63. Shukran, asante sana, nitakupigia simu.
Eh, alafu nilikuwa na